Wakasema wanachunga kazi yao isipotee. Mimi nikatetea. Lakini kama wangekuwa kama mimi, tushikane, labda tungemwe. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali. Siku nilisema haya maneno sio mimi nilisign, William Ruto alisign hii agreement, akasign pamoja na Wetangula na Musalia, akakuwa shahidi kama wakili. Kwa hivyo hii si mimi nimelete. Kwa hivyo rais nikashifu vile nimeona ati mimi naongea mambo ya shares, ati wale wako hawana. Yeye ndiye aliandika na yeye ndiye alipea, alafu akawaruka. Yeye ndiye alisema atajenga 1000 kilometers, atakamilisha project zote zilikuwa zimekwama, akaruka. Yeye ndiye alisema ataweka pesa Nzoia na Mumias instead ya yeye mwenyewe ndio amekosea watu ya magharibi, sio mimi. Mimi vile ninafanya sasa ni kutetea watu ya magharibi, na nitawatetea kwa nini? Cousins, number two, they are Kenyans. Number three, I was a witness to this agreement because nilikuweko, na kwa hivyo itakuwa makosa mimi nione watu ya jamii ya magharibi wakihangaika, nione wakidanganywa tena, na makosa kubwa sana, na itakuwa mimi si mwaminifu, itakuwa mimi ni member wa family ambaye si mwaminifu kwa wanafamilia wengine. Kwa hivyo ile mimi nafanya ni kuelimisha watu ya magharibi. Neno William Ruto aliahidi, signature yake iko hapa, sio mimi niliahidi, ni yeye. Uliza watu ya magharibi imefanyika ama bado, wanasema haijafanywa. So naambia akija kwenu tena akitaka mpatie kura, ni jukumu lenu kumuuliza ile ulituahidi tulikochagua mwaka 5 ndio hujafanya. Kama ile ulituahidi utafanya hukufanya, kwa nini unataka tukuamini utatufanyia ingine na ile tulisikizana kwanza hiyo hujafanya?
Gachagua, do you ever regret in 2022 being a running mate to Mheshimiwa William Ruto?
Yes, I do. Since huyu jamaa sikuwa nimemuona vile. Mimi nilimwamini kwa sababu alikuja na Biblia. Unajua mimi ni Kristo, najua bibi yangu ni pastor. Mimi mtu yote akiniambia ameokoka, aniambia Yesu ni Bwana, sana sana mimi namuamini. Lakini nimeanza sasa kufikiria twice. Hata ukiniambia Yesu ni Bwana, ili wacha nichunguze kidogo. Huyu jamaa na akagonga wa Kenya. Alikuja na Biblia, ameokoka, akajifanya ni mtu mzuri, akadanganya wa Kenya ya kwamba atatuweka pesa kwa mfuko. Alifika pale ile kidogo tulikuwa akatoa, akasema katika serikali yake hakutakuwa na mauaji, waua. Akasema katika serikali yake hakuna mtu atabomolewa. Akaingia akasema ya kwamba watu watapewa nafasi wafanye biashara, akachukua biashara zote yeye mwenyewe akafanya. Sasa mimi nikija kuangalia nyuma naona nilikosea sana, lakini mimi niligongwa kwa sababu niliamini huyu jamaa kwa sababu alisema ameokoka, na nikamfanya makosa kubwa kwa sababu sikumchunguza vizuri. Na itakuwa makosa nikubali yagonge watu ya Western Kenya nikiona wagonga siku ile. Hii maneno yote aliandika hapa hakuwa na intention ya kufanya, alikuwa tu anatafuta kura. Sasa taba ingine awadanganye tena, na huyu Musalia na Wetangula ndio anatumia kudanganya Waluhya kwa sababu hao wanachunga kazi zao, na alisaidika kibinafsi, Musalia alisaidika kibinafsi. Itakuwa ni makosa mimi Riggy G, kazi ni ya watu ya kuambia mambo ya hii mkataba alafu wadanganywe. So wewe ulijua tuligongwa na ulikuwa pale. Kwa hivyo mimi sasa nimetekeleza jukumu langu, nitaendelea kutembea na hii mkataba nikija Western na kueleza watu ya Western Kenya ya kwamba yale yalikuwa imekubalikana, kudanganywa tena. Ndio.
Mheshimiwa, alternative opposition, you are not giving out solution, mnamlaumu tu mambo ambayo anayokosea. What's your take? Okay.
Kwa sababu bila kumtoa hakuna kitu itaendelea.
Kwa sababu kwa ofisi, kwa sababu akiwa kwa ofisi hasiwezi rudi. Hii mambo yo, yes. Akirudi tena atawadanganya tena. So yeye asiseme sisi hatuna mpango. Mpango yetu kwanza ni kumuondoa. Tukishamuondoa tuko na mpango ya vile tutalegea. Tuko na mpango ya kukamilisha zile barabara zimekwama. Tuko na mpango ya vile tutainua, tuta